Pumbavu. Toka.
Ndio nimesema mengine sijui ikoje.
Chawi wewe. Shika kwa wako moja tu wewe. Tupo mpumbavu kweli huyu. Wewe nyumba yako ya baba yako hii. Sasa huyo mwandazi mwenzio ukamkambizane huko. Kule mzee ndo limechachamaa sasa. Ndio kwanza limeanza. Mwandazimu wewe. Nyumba nimelisishwa mimi na wazee wangu uje kunipangia sheria zako za ajabu ajabu. Ng'o hiyo kwa hiyo. Mwandazimu wewe. Na bado pumba wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Karibu.
Habari zako?
Nzuri, habari za
Kheri.
karibu.
Haya, asante. Za hapa jambo wote.
Nzuri tu. Jambo.
Ndio. Sasa mimi mke wangu nakwenda kwenye kahawa, nakuaga mke wangu naenda kwenye kahawa, maana bila kahawa mambo hayendi.
Kwenye gahawa utakwenda, lakini nina jambo langu hapa.
Jambo.
Na jambo kidogo. Wale umekaa hapa saa ngapi na mimi mara unaenda kwenye gahawa.
Ndio.
Hivi hivyo watu. Sasa mimi hapa nina jambo kidogo. Hilo jambo mbona umenuna bwana? Furahi furahi kidogo.
Nasikiliza, maana ukiwa na jambo unataka nielewe.
Mwanangu inabidi utabasamu kidogo, sasa unaninunia kabisa kama ndimu usoni. Haiji hivyo. Sasa ni hivi, mtoto wetu Nuru ulivyoondoka hapa. Yule mtoto kwa kweli mimi nilikuwa namtunza sana. Nikaa naona maembe yanaika tu, maembe mara kwaju mara hivi mara hivi. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya nini? Kukaa naye kikao. Nikamuuliza tena, ameshawahi hata kutapika ugali siku tumekula. Mimi sasa nikawa na wasiwasi kweli. Ile mwanzo mimi sikutaka tu kukwambia.
Ndio.
Lakini sasa ulivyoondoka sasa ikabidi mimi nimweke kikao. Nikamuuliza mwenzangu, mbona uko hivyo? Kagoma, mbona uko hivyo? Matokeo yake akaniambia, ndiyo mama, nina ujauzito.
Ndio.
Na ujauzito miezi mingapi? Miwili. Miwili eh. Je, unaweza kunitajia mtu aliyekupa ujauzito? Kaunyaunya hapa nakwambia, lakini kafikia mahala akamtaja. Kamtaja Fasu.
Nani? Fasu.
Fasu yeye ndo yeye unamjua yeye.
Fasu unajua mimi? Ndio mwigizaji wake.
Ndo mwenye ujauzito wake. Ndo mwenye ujauzito wake. Kwa hiyo mimi nikaamua kumwita yule bwana, nikamwita Fasu hapa, akaja.
Ndio.
Kwa sababu mwanangu mwenyewe ameshanihakikishia ni yeye.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye vile vile nikataka kuhakikisha, akasema ndio. Ni kweli.
Ndio.
Kweli eh. Hata hivyo nimeshakaa na wazazi wangu na mpango wa kufanya nini? Kuoa.
Oh, alhamdulillah.
Akasema sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ameshakaa na wazazi wake tayari. Kwa hiyo hivi naongea na wewe hapa, barua iko ndani.
Unapeleka tayari barua.
Kwa vile jana tu ulichoka sana, umetoka safari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikakuacha ili upumzike.
Ndio.
Kwa hiyo barua ipo ndani.
Na basi vizuri, sasa barua itabidi ikae tuwapate wajomba tukae pamoja.
Hicho kitu najua.
Ili tuweze tusome barua mambo yaende.
Sawa sawa.
Namna hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Hapo kafanya vizuri. Kuliko ni mtu wala cha mimba alafu anachomoka kwa jambo hapo kafanya vizuri.
Sawa sawa. Yangu na ndio maana mimi nikasema mimi nimuite kwanza.
Umefanya vizuri. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Basi inshallah mke wangu hapo nimekuwa vizuri. Mimi sasa nakwenda kwenye gahawa. Maana bila gahawa mambo yanakuwa hayaendi.
Nianza
Si unajua tena sisi watu wazee.
haya ndio. Lakini usichelewe sana. Sawa hiyo. Haya.
Ndo mambo.
Sasa.
Mambo ilikuwa mepesi. Nifikiri nilikuwa natawaka kweli kweli, lakini hata hivyo nafuu kweli. Yaani hata sikutegemea kama yatakuwa mepesi namna hii. Maana ile kumwambia Fatuma nilikuwa na wasiwasi kiasi, nikasema rohoni hapo nikasema leo mambo leo, lakini mambo yamekuwa mepesi mepesi mepesi. Inshallah kwa uwezo wa Allah. Haina shida. Bado tu nimwambie mwanangu ajipange. Niambie ifi yangu. Mbona umepoa?
Naam, ifi. Kwema lakini.
Kwema uko poa?
Niko poa, shikamoo.
Naona sio ujaji wote unaokuja siku zote.
Wifi, mimi nimekuja mwenzio. Nyumbani kuna matatizo.
Kumekucha. Matatizo gani tena?
Kusema kweli, mimi mume wangu hata simuelewi.
Kafanya nini?
Nyumbani halali. Nikishika simu yake meseji kibao za wanawake aina mbalimbali. Mwingine kampangia chumba, kodi alipi huko. Anatuma meseji yule mwanamke. Mwingine kampangia gesti, yeye mwenyewe hamuoni ila hela analipa. Mwingine sijui kamtia mimba, kwa huduma apeleki. Wengine sijui kawasevu, sijui mama nitilie, wengine wasusi wa nywele, yani wanatuma meseji tu za aina mbalimbali. Kuja kuangalia nyumbani hela kula aachi. Afu unakutana na mambo kama hayo. Kwa ndo hivyo ifi yangu.
Wewe mumeo huyo?
Ndio.
Ndio kafikia hatua hiyo.
Ndio ifi yangu, mpaka mimi nashindwa kumuelewa.
Nasikia unanitania. Kwa hiyo maisha hayo ndio aliyojichagulia mume wako sasa hivi.
Mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa ifi yangu. Na ndio maana nimekufika wewe. Nataka unisaidie kwa sababu mimi mume wangu bado nampenda.
Ila ifi yangu sijali. Hizo ni changamoto za maisha. Wanaume ndivyo walivyo. Wanakuoa kukuweka ndani tu. Basi kazi inayoanza ndio hiyo. Kwa hiyo ifi yangu hata usijali. Vumilia kwenye ndoa yako, ila mimi nitamweka chini ndugu yangu, nitamwelekeza. Sawa? Mwenendo anaoenda nao sio mzuri. Wenzio wanatafuta hela, yeye anatafuta wanawake. Wenzako wanatafuta maisha, yeye anatafuta malazi. Sasa ndugu yangu hata usijali.
Tena za kushangaza, juzi nachuma mlonge. Mbuzi wa kunikimbilia mpaka naona aibu. Majirani wote wananiangalia mimi. Nilihuzunika kwa kweli ifi yangu. Naomba unisaidie.
Makubwa. Kwa alipofika sasa mbali. Maisha anayoishi sasa hivi haya sio maisha.
Yaani meseji kila aina, wengine sijui mafundi nini, sijui mama nitilie mara nani, yaani mpaka mimi nashindwa kuelewa yani. Mwingine sijui fundi nywele, mama nitilie, mara huyu kampangia esti, huyu mara akampangia chumba kodi hajapeleka, baba mwenye nyumba anataka hela yake. Yaani mambo mengine mpaka anashindwa kuelewa.
Ila ifi yangu usijali. Usijali hizo changamoto zote za maisha tu. Yaani ukisikia ndoa ndio hiyo. Ndoa kuvumilia. Ndoa ina mambo mengi. Sasa ifi yangu vumilia, atakaa sawa. Mimi nitakutana naye. Nitaweka sawa ya mambo. Lakini ndio ndoa jinsi ilivyopo hivyo mdogo wangu.
Ndio maana nimekufuata ifi yangu. Jaribu kumwambia
Kwa ifi yangu hata usijali hizo changamoto za kawaida. Wanaume ndivyo walivyo. Wakishakuweka ndani basi mambo yao wanayofanya wanajua wenyewe. Sasa usijali, ila mimi nitamweka chini. Ni tabia anayoenda nayo sio. Wenzako wanatafuta hela, yeye anatafuta wanawake.
Anataka kuniumizia wifi yangu, aniletee matatizo, mimi anatoa malazi huko alete ndani, sio kweli. Hiyo mimba ataijua mwenyewe, mimi sijui habari za mimba, sijui habari ya tumbo, sijui nani kampangia chumba, mimi sijui. Nitakuja kuweka sawa, ndoa yako itakaa sawa. Hata usijali wifi yangu. Hizo changamoto tu za ndoa ndugu yangu, hata usijali wala nini.
Sawa. Jaribu tu wifi yangu kumwombea, maana mimi mume wangu bado nampenda.
Haina shida, usijali.
Sawa wifi.
Kaka yangu kafikia pabaya. Mikelele mikelele, nashukuru tu ifi yangu kwa kunielekeza. Ila mimi nitamweka sawa.
Sawa.
Nitamweka sawa. Si dunia inamwongopea. Anajidanganya, anajiona yeye mvulana mtanashati, yeye sharobalo. Sharobalo wake huko tauweka sawa sharobalo.
Haya, wifi mimi nimekuja nayo tu.
Haya, usijali ndugu yangu.
Haya, naomba mimi niende.
Haya, subiri nikusindikize maana.
Naam, shangazi.
Karibu mjomba.
Asante sana, nashukuru.
Habari?
Nzuri, habari za hapa nyumbani?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Hamjambo wote?
Hatujambo, karibu.
Nashukuru sana kwa karibu. Natoka kwenye mizunguko yangu ya maisha, kazi zangu zile za udalali udalali. Nimepita huko basi nikaona kwa nini siwapitia watoto kwenda kuwajua hali yao? Ndio nimekuja hapa. Mnaishi vizuri na kaka yako, mko salama wote?
Nashukuru Mungu tuko salama. Ila leo hapa ametoka hivi sasa hivi ametoka kumsindikiza huku.
Ndio.
Kaja kulalamika hapa. Mwanao sasa hivi ana tabia mbaya.
Ndio.
Tena ana tabia mbaya kabisa.
Huyu mjomba.
Ana tabia mbaya. Yaani kaoa mkewe, lakini yule mkewe kamweka tu kama mtu tu wa ndani. Mfanyakazi sijui kamweka kama nani ndani, kama urembo hatujajua. Lakini sasa hivi mwanao bwana kabadilika sana.
Ndio.
Kaja hapa kalalamika mtoto wa watu kila siku anakula majani yale mlonge tu kila siku, chakula mpi, wewe wanawake na yeye, sijui kuna mwanamke gani, sijui kwa kashampa mimba, wengine sijui anawapangia magesti, wengine kawapangia nyumba.
La haula. Ndio.
Basi mwanao vurugu vurugu na ile ndoa anavyoifanya, anavyomfanyia mtoto wa watu sio vizuri.
Kwa hiyo mjomba sasa hivi ana wake wangapi?
Ana mke mmoja tu, lakini hao wengine wote vidalali tu vya nje, lakini anachokifanya anakijua mwenyewe, manake hata yule mkewe amthamini.
Kwa hiyo mke wa sharia mjomba ni mmoja au wengine wote wake jina wanaitwa eh? La haula wala quwwata.
Sasa ndo imekuwa vizuri ulivyofika, nikwambie ukutane na mpwao umuelezee.
Ndio.
Maana nahisi mimi nitamwambia hata hatonielewa, maana naona kama dunia imeshamwaka moto.
Kwanza kabla kwengine sijaenda, lingine nilitaka nifahamu kile kibarua chake bado anacho au sasa hivi hayupo kwenye kazi?
Hapo mjomba mimi tena ndo hata sijajua. Maana huyo Faki mwenyewe ana wiki sijaonana naye sasa hivi.
Ndio.
Tunapata kama wiki hivi hatujaonana.
Ndio.
Maana sasa hivi si hapa nyumbani akai ana amepanga huko.
Sasa huyu mjomba, mimi kusema kiukweli, kitendo anachofanya kaka yako hata mimi muda mwingine sijaridhika nacho. Kwa maana nasema hayo ikiwa nina sababu maalum. Mama yenu hayupo siku nyingi. Nyinyi mimi ndio kama nimebaki mjomba mama. Na kama nimebaki mjomba mama kwenye familia hii, lazima kwanza munisamini wabwa zangu. Lakini kitendo cha kaka yako hata ile kunipigia simu hata siku moja, hapaka namba zake nimefuta mimi kwenye simu yangu, hakuna namba yake. Kunipigia simu kunifahamisha mjomba bwana hivi na hivi, 1 2 3, mjomba sijambo, ujambo sijambo, ili hakuna kaka yako. Lakini leo nikaona acha nipite hapa, bahati nzuri au bahati mbaya ningewaona nyinyi wote kama mungalikuwepo kwa sehemu moja.
Ingekuwa nimeongea vizuri, yeye angenisikia na wewe ungenisikiliza vizuri kama unaponisikia, ili isionekane kama nimemteta mtu. Hata salamu nikikuachia wewe ukimpa, itaonekana kama yeye nimekuja nimemteta. Mimi namjua mjomba tabia yake.
Kwa hizo tu mjomba, naomba tusamehe tu. Maisha yenyewe sasa hivi ndo unajua tena. Ushatuzaa basi tujue tu wanao kama hivi umetutembelea, lakini hayo mambo mengine mjomba, naomba tu tusamehe.
Lakini sisi ndio wenye kuburi wazazi. Nyinyi hamwezi kufanikiwa bila sisi kutendea mema.
Ni kweli.
Sasa hilo neno mimi nimelisikia shangazi. Ila sasa huyo mjomba mpe namba zangu au nipe namba za mjomba mimi nimpigie. Nimwite nimuulize mtoto huyu kilichomkuta hasa ni kitu gani? Mpaka inafikia lengo anaoa wanawake watatu watatu, anawatelekeza watoto wa watu. Au hii dini gani anataka iliyokuwa na maovu? Kama kwenye Ukristo hauna maovu, kama Uislamu hauna maovu. Nadhani dini zote zinakuwa na utetezi wa mambo ya maisha ya kuishi katika upande wa binadamu. Yeye anapopotea mjomba akapatwa na nini mtoto huyu?
Ndio hapo kinachonishangaza mimi.
Ndio.
Wanawake tu wao hapa nyumbani ukiwaona na wanawake siku hizi wanavyopenda hela watari. Hela yanazitoa huko, mkewe anakula majani.
Tatizo mjomba, watoto wa sasa hivi ukishamwambia njoo hapo uje kula ugali, anajua ugali upo. Sasa usije pale ikawa maneno matupu, alafu baadaye unamtelekeza mtu kama hivyo anakula mboga za majani kama mbuzi. Hata akisema siku abadilishe mboga inakuwa hakuna, we maneno yanakuwa mengi tu, mara uko Davis Corner, mara mtawanini wa Chiota, mara uko Yombo Vituka, unakuwa utabiriki mtu. Mara uko kwa Limboya. Sasa hii inakuwa si tabia mzuri. Sasa mimi nipatie namba ya huyo mjomba, nitampigia simu ili nikutane naye kwenye mazungumzo, nije nimuulize kabla sijamlaumu kwanza, naye ana sentensi zake kwa sababu binadamu yule.
Haya mjomba.
Nipatie namba hiyo, niandikie hiyo namba basi ili nifanye naye mawasiliano. Asante. Basi mimi nitamtafuta, ila natoa shukrani sana kwa kuoneni salama. We ndio kuona nadhani nimepata uzima hata kwake. Mimi natoa shukrani kubwa.
Nashukuru mjomba.
Ila mwambie mjomba alikuja kutusalimia, na kama kaja kutusalimia yeye ameondoka, ila namba zako nimempa, ana mazungumzo na wewe.
Haya sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Wala usimwambie kusema umenipa mashtaka kuhusu upande wa kwake.
Haya sawa.
Asante sana.
Sawa.
Nipe habari shangazi, zile shughuli zako za biashara za kupeleka peleka vyakula kwenda kuuza mama lishe bado unaendelea nazo?
Naendelea mjomba, nimwachie nani?
Sawa sawa.
Na maisha yenyewe hayo yanayotuweka hapa.
Sawa sawa. Kikubwa ndio hiko kinachotakiwa kujishughulisha. Maisha sasa hivi yaliyokuwepo mwanangu ni magumu sana. Na hata mimi ndio najishughulisha shughuli zangu za udalali hizi. Lakini unaweza ukakaa mgundini wewe siku tatu, tajiri anaahidi tu nitakuja, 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 nitakuja. Basi hiyo nitakuja inakuwa kama lugha ya nitakuja, cha kupata kinakuwa hakuna. Na hata muda mwingine mimi simu yangu vocha inasumbua. Lakini sasa kuna kitu kimoja nakiona mama, kama hali inakuwa ngumu ya maisha, na mimi hapa nilipo sasa hivi na umri sasa huu unaenda, na hali yangu kila ninapofanya mizunguko, udalali yenyewe mjini sasa hivi unaonekana sio mali, wengi wameshtuka. Umesikia bwana? Kila unapotaka kuuza mali zao wanaona wao wanataka kupata nyingi kuliko ile wanataka kupata wao. Sasa ndicho kiona. Hali ngumu ikizidi kunibana ya maisha wanangu, ndo nawaandaa na nyinyi. Mkiniona kimya, mimi narudi shamba bondeni kwenye viame vile ambapo vya wazee wetu kwenda kuhudumisha pale. Sasa hivi kilimo kimekuwa mali. Nikipanda matikiti nikileta Dar es Salaam mimi napata hela. Nikipanda nyanya nikileta mjini mimi napata hela. Nikipanda bamia nikileta mjini napata hela. Nikipanda bilingani nikileta mjini napata hela. Kwa hiyo hata nyinyi wanangu mkiona maisha magumu, hata huyo mjomba huyo nitakuja kumshauri naye katika wazo langu hapo nitapokuja kukutana naye. Akiona maisha magumu asiishi kwa mazingira haya, anachukua watoto wa watu anawaweka mafungu mafungu kama mafungu ya nyanya, alafu baadaye anatoka anawatelekeza, anawatesa, maisha yanakuwa magumu. Na wewe vile vile nakwambia dada mtu, hali ikishakuwa tabu mtanifuata nyuma mjomba wenu, kwa sababu pale hozi zipo nyingi, na kama hozi zipo nyingi tunaweza tukajipanga pale, kila mtu analimia huku analimia, tunakaa asubuhi tunasalimiana na jioni, asubuhi na jioni. Hey, sasa hii kilimo ni nguvu kazi.
Sawa mjomba, nimekusikia.
Hey.
Nimekusikia mjomba. Hamna shida.
Kama unashukuru kwa kunisikia, na mimi natoa shukrani kubwa, lakini hili ni wazo ambayo ni mbinu mbadala nimeitoa, ambayo nimetanguliza kwako shangazi, kwa sababu usije ukasema mjomba kaondoka kutupa taarifa na wazo hili hajatupa. Maisha sasa hivi Kama unaposema yamekuwa magumu na kama ulipoyapokea nilipokueleza, inatakiwa ni wakati wa utandawazi na ukweli. Tunaenda mbele na kurudi nyuma kuangalia kule nyuma tumeacha nini. Ardhi sasa hivi mali, na kama ardhi mali, na lazima tuwajibike tukayaangalia haya, wenda Mwenyezi Mungu akatupeleka kwenye njia zilizokuwa nzuri. Na huyo mjomba mimi nitapambana naye. Huyo mjomba nitapambana naye. Nikipata vocha tu kwenye simu yangu, huyo mjomba mimi nitaongea naye, nitampigia, sijui nimkose kwenye simu, ananijua moto wangu.
Mimi mjomba, ngoja tu nikupe vocha.
Hey.
Maana naona huyo anasumbua, mimi mwenyewe sielewi tu maisha yake.
Tena maneno si ndio hayo bwana.
Hii kusaidia mjomba wangu.
Ndio kuzaa bwana. Ndio kuzaa.
Haya.
Ndio kuzaa shangazi wewe. Kuzaa ndio huku. Ilikuwa hii tu eh. Ilikuwa hii shangazi. Eh?
Hiyo hiyo tu, mimi maisha magumu sasa hivi mjomba. Watoto nao wananiangalia.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu ukipata kidogo kwa mzee sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki mwanangu. Leo nimepata kidogo, kwani juzi si umenitumia shilingi 50,000? Si juzi tu umenitumia shilingi 50,000. Eh? Lakini ziki zenyewe haiishi shangazi. Haishi huyu kaka yako tendo toka alipopotea. Ziki haiishi shangazi. Mimi nashukuru sana kuja kuwaona na salamu zangu ndio hizo, mpe mjomba na namba yake. Hivyo nikitoka tu hapa nikienda barabarani hapa naenda weka vocha leo hii. Simcheleweshi huyu. Tena nitamchana kweli kweli. Ananijua. Tena ananijua vizuri. Sasa mimi nisicheleweshe muda shangazi. Nadhani sasa mimi nataka kuondoka ili niwawahi hao wadogo zenu na mazingira yenyewe ndio kuwa nayo nyumbani na yajua mwenyewe.
Haya mjomba, karibu tena.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Afu Hamida. Hivi tabia ya kupeleka maneno nyumbani kule kwa dada utaacha lini?
Siachi mpaka akili yako itakavyokaa sawa.
Sasa mimi nikwambie tabia hiyo uache mara moja. Sitaki tabia hiyo, sitaki. Mimi nasemwa kule kama mtoto mdogo. Tena nakwambia Hamida, ukiendelea hiyo tabia utaniona mbaya.
Tokea hapo nakuwa na mbaya, nilikuwa ni mara mbili.
Mbona mnaendelea kuishi hapa?
Sasa kama hutaki niishi kwako, si nige talaka yangu niondoke.
Nenda tangulia, talaka yako nitakupa.
Nimekwambia aje, unisikilize nikwambie. Usinipaushe sauti. Na usitake kunikausha utumbo. Wewe ulivyokuja kule ulianza kutoa barua. Sijui ukaja kuleta mali na mshenga wako na mashahidi. Naondokaje mimi hapa bila talaka? Nige talaka yangu niende. Sijui umenielewa? Kama hutaki nikae hapa kwako. Ila nikitaka kuendelea kukaa hapa, mimi simu yako nitashika, na ukiendelea kufanya mabaya kule kwa ndugu zako nitaenda.
Wewe shida ni talaka. Sasa mimi nakwambia sitaki, sitaki, sitaki.
Nisiende kwa sababu gani? Na kwa rafiki yangu.
Simu yangu kunishikia shikia sitaki, tena marufuku.
Nimekwambia je, utataka na kule kwenda nitaenda.
Sasa ndo nini? Ndio nini?
Sijui umenielewa? Na kama hutaki nige talaka yangu niondoke.
Alafu ndio wewe mwanamke jeuri sana wewe. Yaani unaonesha kabisa ni mwanamume unamsimamia namna hiyo, alafu unanionyesha kidole, unasemaje sasa?
Kwa mimi mkeo nikikusemea mimi Zambia wanakusimamia huko au za mboga mboga.
Wewe mwanzo mboga umemuona?
Sijui wa saluni, sijui mama nitilie. Ndio.
Hayo maneno tu umeyapata.
Nimepata hapo kwani si nimeona hapo katika simu yako? Eh?
Ndio maana sababu umeamua kuweka password.
Ndio nasema marufuku. Password ya kwangu mimi na simu ya kwangu mimi yeye.
Na nakwambia simu ya mume wangu na kushika nitashika. Hautaki nitashika simu yako nige talaka yangu niondoke.
Hamida, vidole vyako. Hamida. Wewe utaondoka sasa hivi hapa. Sasa hivi utaondoka bila
Ukitaka mimi niondoke hapa unigee talaka yangu, wewe unanielewa vizuri unielewi wewe? Mbona ngumu kuelewa?
Siku hizi ikoje si ya? Yaani wewe unajiamini kabisa eh?
Sijiamini hiyo vipi?
Wewe
Unaona unavyoniona nimekona, ndio nimekona lakini bado natakiwa mimi.
Ndio nakwambiaje sasa, sikia nikwambie. Utaki utafata, hautaki yaani sawa.
Hii ndo nini?
Nenda.
Wapi?
Kwenu.
Bila talaka.
Talaka itakufuata huko.
Kwani ulivyokuja kule ulianza, mbona hujaanza kupewa vyombo utangulie navyo kaanza kupewa anga vyombo vikaja nyuma?
Sasa mimi ndo nakwambia nenda. Maisha yangu haya.
Mpaka mimi nianze kuondoka talaka inifuate. Wewe ulivyokuja kunioa mbona ulianza kuondoka na mke vyombo vikaja nyuma? Nisikilize nikwambie wewe mwanaume, sijui umenielewa? Mimi nyumbani kwenda siendi bila talaka. Nilegea talaka yangu ndo nitaondoka. Wazazi wangu mimi sio sona kama hawana akili. Eti nirudi kule pasipokuwa na talaka. Na kama nitaendelea kubaki hapa na nitaendelea kuwa mke wako, simu yako kushika sheria ya mume wangu.
Sasa kwa taarifa ndo nisikilize.
Sijui umenielewa?
Kwa taarifa yako, haya ndo maisha ambayo nijichagulia mimi, utaishi unavyotaka mimi. Sawa? Simu yangu kushika marufuku.
Nimekwambia simu yako kushika nitashika.
Basi shauri yako utajua mwenyewe.
Ndio hiyo shauri yangu.
Ukijisikia kuona umechoka
Na waishie huko huko. Au sungula wako wakija hapa, nitakachokifanya, nitakachowafanya, shahidi utakuwa wewe, maana ndo utawasindikiza kwa waganga.
Utaozea jela, shauri yako.
Na niende tu. Kwani si kuna jela ya kike kule watu wanakaa, wewe vipi wewe? Cha ajabu ni kwanza ndo kwanza yaani kwanza nikienda kwa jela nahisi kama ndo utanipunguzia mzigo wa mawazo kwanza. Maana sikali kule masamboi kibao. Kaka anakustiri tu. Umalaya kama umekoroga kwenye uji, wewe vipi? Anakuchekea.
Mambo vipi?
Nipio vipi?
Bwana salamu kama ugomvi haya vipi?
Wewe, hiyo salamu yako ingekuwa mali ungepeleka benki. Au ungeenda kwenye kituo cha watoto yatima ungeitoa. Umeelewa?
Tatizo nini sasa? Shida nini?
Haujui tatizo? Haujui tatizo kabisa? Wajizima data eh?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Faso yaani unajizima data Faso eh? Kodi ya watu umelipa?
Sio shida ndio hiyo.
Ingekuwa ndogo sasa hiyo shida hii unayodharau wewe. Ungeenda kutoa vile vitu kitambo.
Na nilikwambia kwamba vile vitu sio vya kwangu. Godoro lile ya dada alivyoachika tu nikalichukua. Vyombo vingine vya mama, kwa nini hutaki kunielewa? Sasa hivi nikipiga simu haupokei. Kulikoni namba yangu umeblock na kutumia message ujibu, nikupiga kwenye namba nyingine unapokea, ukisikia sauti yangu tu unakata.
Hamna, mimi simu sasa sina.
Hauna simu?
Sina simu.
Unajizima data eh? Unajitoa fahamu eh?
Sasa kama unao simu yako.
Kwa ninapokupigia anapokeaga nani? Anapokeaga nani?
Mimi sina simu, labda mtandao tu.
Wewe. Mtandao kwa mwenye mtandao ndo anapokea simu? Eh.
Mimi mbona mbishi?
Mimi tena mbishi toka nipo tumboni kwa mamangu. Hivyo unijui eh? Unijui vizuri eh? Unanisikia tu mina mina eh? Nakuuliza.
Tatizo nini bwana? Tatizo.
Unajifanya wewe kambale au upikwe bila kukunjwa, si ndio? Sasa mimi nitakukunja. Nakwambiaje? Mimi nitakukunja. Yaani umeingia kwenye
Tatizo kwani nini?
wewe.
Niambie tatizo nini?
Haujui tatizo? Nakuuliza hujui tatizo?
Tatizo kukuta.
Ulilipa kodi? Hmm? Na nilikwambia kwamba vile vitu vya ndani sio vya kwangu. Lile godoro la dada, vyombo vingine vya mama. Kwani hutaki kuelewa? Eh?
Sawa.
Lipa kodi nikatoa vyombo vya watu mle ndani. Mwenyewe dada anataka kapange, anataka vitu vyake. Kwa nini hauelewi? Mwanaume gani?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, umeelewa kwamba ulienda kunipangia kule kile chumba mradi nini? Unichezee tu afu niache. Sasa nikwambie. Sasa hivi sina, yani sihitaji mapenzi na wewe. Ninachotaka vile vitu vya watu. Kamfuate mzee doni wako, nikachukua vitu vyako. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, haina shida. Kwani mbona una tatizo? Mimi nitakufanyia kila kitu, au usijali. Ila mimi mwenyewe tu kuna mambo tu hapa nafuatilia dada yangu, masuala yake ya vikoba.
Hey! Dada yako nini? Yaani mimi nakwambia matatizo yangu na matatizo ya dada yako. Wewe mpumbavu eh? Nakuuliza.
Mimi mbona kwa hivyo lakini unataka kunisikiliza? Wewe mbona umeongea hapa?
Wewe. Wewe. Hivi unanichukuliaje hivi?
Basi poa, tufanye imeisha.
Unachukua kidamu baridi eh?
Nisikilize basi.
Sasa nikusikilize nini? Sasa nakupa siku hizi mbili.
Tufanye basi mimi.
Kama hujakuja nakuja pale kwa yule kikaragosi wako. Utachagua kuzika au kusafirisha. Umenielewa?
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo mimi.
Wewe usinipangie.
Usifanye hivyo mimi. Nitakuletekezea kila kitu unachotaka.
Umeelewa? Usinipangie. Mimi chizi.
Usifanye hivyo. Yule mimi najua mtoto mkorofi, mtakuja kuja kuonana wabaya.
Hey. Yule mkorofi kunipita mimi?
Usije nyumbani.
Nakuuliza.
Mimi nitakuletekezea kila kitu.
Yule mkorofi kunipita mimi?
Basi naomba unielewe mimi.
Au niende sasa hivi?
Nisikilizie hizo siku mbili.
Niende sasa hivi?
Ah, usiende, usiende. Usiende, usiende.
Wewe. Nitakukatakata videvu yako.
Mimi naomba unashindwa kunielewa lakini.
Ndio nakwambia nakupa siku hizi. Ngapi hizi?
Siku mbili hizo haina shida.
Siku mbili eh?
Kila kitu utaka.
Sasa isizidi isipungue. Utanikuta kwa mkeo. Eti ujitia mwenye, oh mke wangu mnene, mke wangu mzuri, sijui nani ana uzuri gani? Na ana unene gani yule? Mwembamba kama kichelewa. Hey, jamani, ndio nakwambia.
Sawa, yanakuja wapi?
Yaani usitake kujua undani wangu Fasu. Usitake kunijua vizuri wewe. Na usitake kunipanda kichwani, nakwambia. Hizo siku mbili hizo.
Sawa. Mimi nimekuelewa, haina shida.
Nenda.
Oh.
Potea nisikuone. Toka! Uje na mwingine wala kama taila. Ah!
Basi.
Niambie.
Ndio wewe?
Ya nini?
Haya. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi mzima?
Mmishi vipi?
Safi, uko poa?
Wewe uko poa?
Siko hata poa.
Kwa nini?
Naumwa.
Unajua.
Hata ujunge kwa najua wala usingekuwa nakaa kimya. Simu zangu kupokea pokei, message kujibu hujibu, na unajua wajibu wako. Mbona unanifanyia hivi?
Mimi sasa simu sina.
Simu huna wakati mimi nimepiga simu juzi. Niliyokutana naye huko mwenye amenichosha.
Ukweli amini hivyo mimi simu sina sasa hivi.
Sawa, ukweli niamini simu huna. Sawa, tuachane na hayo. Haya, naomba uniambie. Kwa nini umenidanganya?
Nakudanganya nini?
Haya ndio mapenzi ambayo itakiwa unipe mimi tokea kipindi cha mwanzo. Tulikubaliana nini?
Tumepanga mengi, tumekubaliana mengi.
Sasa
Si hali sasa hivi kaka, hali ngumu tu.
hali ngumu eh? Ah, sawa, hali ngumu. Lakini unajua kwamba mimi nimeongea na mkeo kwenye simu. Ina maana kumbe wewe umeoa. Kwa nini umenificha? Na kwa nini umenidanganya? Siku zote hizo mapenzi mapenzi mapenzi. Leo unakuja kunifanyia hivi kweli? Mimi sawa, mpaka familia yangu umeenda kuidanganya. Nitaleta barua. Fasu.
Hapana, sijaidanganya familia yako. Mimi nakupenda sana mama.
Nashukuru sana Fasu. Zaidi ya sana. Kanichamba, kanitukana, anajua kila kitu kuhusu mimi. Kama na mimba, kama umekuja nyumbani, kama umenidanganya, kila kitu anajua. Kwa hiyo ina maana kumbe ulipokikana mimi unapanga ukaenda kwa mke wako unaenda kumwambia. Yule mwanamke nishamdanganya, yule mwanamke nishafanya hivi, si ndio? Alafu leo ananiambia mimi simu tokea siku 5 au wakati mimi juzi nimetoka kutukana kwenye simu.
Hapana, hapana.
Kweli?
Hapana Nuru, hapana.
Nakupigia simu yako tokea nilipotukana na kupigia simu, simu haipatikani. Kweli Fasu?
Ukweli kwamba mimi sijamwambia chochote mke wangu. Kweli mke ni nani, nimekuongopea, lakini mimi nakupenda Nuru.
Kwa nini? Mke unaye ulinidanganya kwa sababu gani? Ulikuwa unataka nini kwangu? Kwa hiyo lengo ulikuwa unataka kunipa huu mzigo, si ndio maana yake? Alafu uniache peke yangu nihangaike nao. Ikiwa wewe unakaa huko unakula bata na mke wako. Si ndio? Hivyo Fasu mimi kunifanyia hivi? Mapenzi yote yale uliokuwa unanionyesha kipindi kile mpaka kaja kupatikana kiumbe tumboni. Ndio ukasema sasa hapa namuacha ahangaike peke yake. Nilikuwa naona mapenzi mazuri sana, lakini sasa hivi kwangu mapenzi yamekuwa machungu. Over subiri. Kweli Fasu kunifanyia mimi hivi? Nimekukosea nini hasa?
Hapana Nuru, nakupenda sana. Mambo tu.
Sawa Fasu, mimi tuachane na yote. Asante kwa yote ulionifanyia. Lakini mimi nataka kitu kimoja. Unajua kabisa kwamba mimi nishakuwa mjamzito. Na sheria ujauzito unajua kabisa lazima mimi niende kliniki. Kliniki napaswa niende na wewe. Mimi leo natoka kliniki unavyoniona. Nimerudishwa. Sina mwenza, naendaje kliniki? Yote haya nashindwa kujikumbuka tu. Umesema unaleta huduma. Utanihudumia kila kitu kwa gharama zote. Tokea ulivyoondoka, shilingi 100 yako sijui. Chochote kile sina, vifaa sina, kila kitu sina. Naenda leo kule napata aibu mimi narudishwa huko kwa sababu gani? Mwenzangu umekaa umetulia huko tuli unakula maisha na mke wako. Alafu mimi nakuja kuambulia matusi kweli? Mimi nakuambulia matusi. Yaani umeamua kunifedhesha kiasi hiki Fasu. Kosa langu kukuamini.
Hapana Nuru, nakupenda.
Na nilijua haya, na ndio maana kipindi kile nilikuwa nakwambia mimi sitaki tufanye hili jambo mpaka ulete barua nyumbani. Lakini kumbe ulikuwa una maana yako, ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi ninachokifanya naamini nacho, si ndio?
Nuru, umeongea sana lakini mimi sina raha kukwambia kwa kweli. Mimi naomba uniamini tu na hayo mengine yote mimi yaliyokuwepo juu yako nitayatekeleza au sijali kuhusu hilo.
Utatekeleza lini Fasu?
Niache tu.
Utatekeleza mpaka lini?
Kiukweli nimepitia katika matatizo sasa hivi hapa nyuma hapa, dada yangu amekuwa amechukuliwa vitu vyao vyote, vitu vyake vyote ndani mle. Nimesomba somba na iko kisenti nilichokuwa nacho mimi ambacho kwa nakitegemea katika masuala ya vifaa nini na nini, ndio nimemlipia yeye kwa sababu alikuwa ndo yani kifupi alikuwa ana kesi kubwa.
Swala la dada yako na swala ya ujauzito wangu mimi, kipi kimetangulia? Maana hapa sikuelewi. Nikuelewe simu umetupa, nikuelewe dada yako, nikuelewe una matatizo, nikuelewe nini?
Mimi naomba unielewe kama ninavyokuambia.
Sasa mimi nataka kitu kimoja tu. Yaani hapa nimekuja kuzungumza, nataka kitu hiki kimoja. Tena nashukuru sana Mungu kutukutanisha sehemu hiki. Nataka kitu hiki kimoja kutoka kwako. Yaani sasa hivi habari ya mimi na wewe futa.
Sahau. Ila ninachokitaka mimi nataka tu unyanyue mguu wako, twende kule kliniki.
Hapana, usifanye hivyo.
Uende ukanitimizie kile ninachokitaka. Huyu mtoto nitalea mwenyewe kwa maisha yoyote, iwe njaa, kula, chochote kile mimi nitalea. Lakini wewe sina haja na wewe. Kaa na mke wako uangalie maisha yako. Mimi naomba tu unitekelezee ile ambayo nastahili mimi kutekelezewa. Basi, hayo mengine mimi tena siyataki. Wewe fanya mambo yako tu. Yaani mwanamume umekuwa bure kabisa wewe. Yaani nilikuamini sana Fasu.
Nakupenda Nuru, usifanye hivyo. Sana nashukuru kwa kunipenda, lakini hata mimi nakupenda na usifanye hivyo, usifikie huko. Mimi yote unayohitaji nitatekeleza. Nakuomba unielewe. Unanielewa Nuru?
Nikuelewe nini Fasu?
Hapana, mimi nakupenda. No.
Umenifanyia vitu vya ajabu. Nashindwa hata niende nikaseme nini nyumbani.
Hapana, usilie, mimi nakupenda Nuru.
Kila siku baba ananiuliza mwenzio.
Usilie. Eh? No, nielewe basi. Mimi nakupenda ujue. Usinifanyie hivyo bwana, usinilize mbele yangu. Mimi nakupenda Nuru. Kweli najua unapitia changamoto.
Sitaki Fasu, sitaki, niache tu. Mimi niache, wewe kaa na mambo yako, mimi niache na mambo yangu.
No, usifanye hivyo. No. No. No.
Sitaki. Mimi niache. Wewe fanya mambo yako tu.
So, nini kwani shida nini? Mimi nakwambia nipo tayari kwa kila kitu. Wewe naomba nielewe basi. Nimepitia changamoto kama unavyopitia wewe, sio kama nina shida nani ambaye na wewe.
Kwani umenidanganya?
Eh? Sijakudanganya, bado nipo na wewe. Umenielewa? Nakuomba nielewe. Usilie basi waza.
Sawa. Mimi nachokiomba uje nyumbani.
Mimi
Nataka unipeleke hospitali ili niende nikapime.
sawa, usijali, mimi nitatekeleza. Mjomba.
Karibu karibu. Nani?
Mjomba hapa mjomba.
Ah, karibu karibu. Karibu mjomba. Oho.
Habari mjomba?
Nzuri, habari za siku nyingi.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Salama nyumbani.
Alhamdulillah.
Mjomba ngikwanza mboneka mjomba. Karibu karibu karibu.
Ah, asante mjomba bwana.
Karibu mjomba. Shangazi yako mwenyewe amekwenda shamba.
Ndio mjomba.
Na mimi nilikuwa najiandaa kwenda msikitini tena basi tukamwona.
Mjomba, bwana nimeitikia wito.
Asante sana kwa kusikia wito wangu, kwa sababu nilitoa salamu kipindi kirefu kusema kiukweli, kwa sababu na mimi nime mambo yangu ya shamba kama wananiona jinsi nilivyo mjomba wenu, na sasa hivi na umri ushaenda.
Ndio.
Nikaona na taratibu ninazozipata kule mnapoishi, mazingira nyinyi familia yangu ambayo ndio kuwa nimeachiwa watoto wangu, mazingira yenu sio mazuri. Ripoti ndio kuja kulipata kwa dada yako. Lakini nikaona kwa sababu yeye sio mlengwa, huyu namba ya mjomba mimi sasa hivi sipo nayo siku nyingi. Sasa hivi nikimpigia simu hapatikani, na simu zenu mambo ya mitandao sasa hivi, uingie kwenye internet, si ufungue Facebook, WhatsApp, mimi naipata wapi uzee kama huu?
Mjomba, mimi simu bwana nimepoteza bahati mbaya.
Ehe.
Na chanzo ni mke wangu kiufupi yani.
Ndio.
Na akasema simu sina. Simu yangu amechukua mke wangu na mwenyewe anasema hajui alipoweka. Kwa hiyo kifupi hamna. Sina simu mjomba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mjomba na nimekuja nimeambiwa na dada kwamba unaniita. Ndio nimefika hivi mjomba kusikiliza wito wako.
Sasa ripoti ndio ipata mjomba, nzuri mbaya. Watoto nyinyi mko wawili tu, wewe na dada yako, na mimi ndio ninayowategemea. Lakini mazingira yaliyokuwepo mjomba, sifa zako unazozipata kuonekana unamuansi mkeo. La pili, afadhali angekuwa anayafanya mtu ambaye asiyoijua dini, lakini we mjomba, dini unaijua, na upande wa dini zote hakuna anayetenda maovu.
Ya kueleweka. Wewe unafanya maovu ya kueleweka. Yule shangazi anatoa malalamiko kuonekana wewe taratibu zako sio mzuri. Nasikia mjomba unawajaza mimba watoto wa watu, unawatelekeza mjomba mkeo ndani au mjui kama mke anahangaika, mke anapata shida, una Kiswahili kizuri kwa mkeo. Mjomba, tabia hii tabia gani mjomba? Unaianza sasa hivi tabia hii toka lini?
Mjomba, kiukweli hayo maneno yote uliyosikia sio ya kweli.
Ukweli uko wapi?
Ukweli kwamba mke wangu mimi ananifuatilia sana mjomba. Na ndio maana haya maneno yote yanatokea. Ananifuatilia mke wangu mimi, ana wivu mjomba.
Ah, sasa hapo umezungumza vizuri. Kwa sababu umesema mke wangu ananifuatilia sana, kwa sababu hawezi kumfuatilia mume wa mtu. Wewe kama anakufuatilia kwa sababu si mumewe, ana haki na sheria kukufuatilia wewe. Au ulitaka sikuwekee wivu kuonyesha ishara ya kukupenda? Ulitaka afanye nini yule mtoto wa watu?
Mjomba, sawa, hilo unalosema ni sahihi. Lakini mjomba amezidi.
Sasa ulitaka kuzidi kwake afanye nini sasa? Ajishushe kwako wewe samani? Aonekane asikufuate wewe, sio kama mumewe, wakati wewe ni mume wake, ni haki yake. Sasa ulitaka afanye nini yule mama?
Mjomba, wa kweli unasema na kama unakaa unanitetea sana mkwe.
Sio kumtetea sana. Kwa sababu gani? Wewe mtoto wa kiume, yule mtoto wa kike. Na siku zote hata dini zote zinasema mtoto wa kike bado mwanafunzi, mwanamume ndio mwalimu wa kufunza mambo ya ndoa ndani ya nyumba. Sasa wewe mwenyewe unaharibikiwa. Je, yeye unataka aishi vipi? Baadaye akishakuja kufanya yeye mambo sio kuwa na mazuri, wewe utamuelewa vipi yule mwanamke?
Mjomba, mimi mke wangu ashafikia kipindi anachukua simu yangu, nikifika nyumbani tu anachukua simu yangu.
Wewe mnafiki. Kwa sababu gani nasema mnafiki? Wewe matatizo kama haya yalikuwepo, uliniletea salamu au mpaka nilipokuja mimi kule kuelewa matatizo yale? Nilipofika kwa mkeo ndo ananipa malalamiko. Wewe ulinikuta mimi? Au wewe una ugeni na mimi? Haya mambo yenu ya kizungu sasa hivi ndio yaliyoenea. Utakuja kupata na matatizo. Matatizo sasa hivi yamezagaa ulimwengu wote, umezagaa matatizo. Kwa mjomba, unaishi maisha gani unapoishi nayo? Siku zote mara kwa Mwajuma, mara kwa Zakia, mara kwa Tatu, mara kwa Fatuma. Wewe ueleweki eleweki, maana yake nini? Wewe ingekuwa enzi zangu mimi wewe.
Mjomba, sasa uko wapi mjomba?
Tabia zako sio mzuri, mimi sizipendi tabia namna hii. Kwa enzi zangu sasa nishakutandika bakora, mimi naongeaga maneno mawili matatu. Si mnanijua wenyewe? Au mjomba usomi umezidi sasa hivi huo. Sasa hivi unaenda London ula wapi sijui wapi huko you know Uingereza wapi unakwenda. Sasa hivi ulishafikia lengo la dharau na kulimwingia heshima mimi. Mimi toka lini ulinipa mashtaka kama haya mimi nikadharau? Lakini mkeo ndo alinipa mashtaka mimi.
Sawa mjomba, ni kweli kabisa. Mimi kama nimekosa nieleze makosa yangu. Mjomba, kile unaongea hata unipi nafasi ya kuongea.
Makosa yako si ndio haya? Umemtelekeza mke? Unataka makosa gani nikwambie?
Mjomba, mke kula anakula yule pale ndani anaishi kula analala.
Ah, dini inasemaje?
Mimi mtekeleza.
Tuingie kwenye upande wa dini mjomba, nikukamata kwenye dini. Wewe msomi umesoma mjomba. Tuingie kwenye dini. Dini inasemaje? Mke ukimtekelezea kula tu na kulala basi anakuwa mke tu eh? Unazungumza masuala ya kipuuzi mbele yangu. Umtekelezee kulala tu na kula tayari, basi anakuwa mke. Hahitaji matumizi mengine.
Mjomba bwana, sawa nimekuelewa mjomba.
Matumizi mengine hahitajiki na kuuliza. Wewe unajibu masuala ya kijinga mimi.
Mjomba, mimi naomba nisamee mjomba wangu. Kama nimekosea nisamee.
Ukamtake radhi yule mkeo ulipomtendea si tabia mzuri kwenye dini. Sio mtake radhi mimi, wewe mpumbavu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa bwana.
Wewe unataka kuharibu taratibu za tabia za ukoo, unataka kuharibu ukoo.
Mjomba.
Mko wawili tu, wewe na dada yako. Kwa nini mtaki kufanya vitu vya msingi ambao na mimi nipate wajukuu ili nipate kuongeza mji hapa? Maana yake ni leo muishi mazingira namna kama mbawala, mara hapa mara pale, mjomba, mara huku mara kueleweki. Wanawake wote unawapenda, utawapenda wangapi hapa duniani? Na kila mwanamke sasa hivi unayemwona mzuri tu. Kila unayemwona mzuri tu sasa hivi.
Sasa mjomba, mbona mimi unipi nafasi unaongea tena mjomba?
Nafasi gani nikupe na wewe umeleta mambo ya kipuuzi? Unasema sikuwekea hivi, kwani yule sio mkeo?
Basi bwana mjomba. Mjomba bwana unaongea sana.
Wewe mpuuzi kweli kweli wewe. Usiingie mambo ya kipuuzi puuzi mimi kama hayo. Nataka ukaelewane na mkeo huko nyumbani. Wewe unajibu masuala ya kipuuzi, hata viatu vyako chukua, mimi sina shida ya viatu hapa. Wewe mjomba namna gani? Unakuwa mpuuzi bwana. Wewe mimi nakaa namna hii hata mjukuu sina hapa. Mnategemea niletee watoto hapa nani kama sio wewe? Na wewe ndio kidume kenye cha mbegu unakutegemea. Usije hapa nyumbani kwangu masuala ya kijinga kama hayo. Puuzi mkubwa wewe. Wewe mpaka nafilisika na kuwa na mazingira magumu naishi namna hii wewe. Wewe umeenda mpaka Ulaya, you know Uingereza umesoma. Mimi naishi maisha mabaya kama haya mjomba wako kweli. Kefule. Dudu mizi wewe, kenge maji. Bila excuse me, maisha mapambano, sikina ngoma ukae. Wewe.
Dada, mimi hata sielewi.
Uelewi nini?
Yaani sielewi hapo nilimvuruga si. Yaani si nikwambieje dadangu.
Umegombana na Mida?
Afadhali ningekuwa nimegombana na mke wangu, afadhali.
Tatizo.
Dada. Nimemtia mimba yule mwanamke wa nani pale wa mzee nani? Huyu mzee nani hapa? Yule Nuru bwana.
Yule Nuru pale.
Huyo huyo. Dada yule msichana mimi nimempa ujauzito. Nimempa.
Kumbe Nuru yule ndio ulompa mimba wewe.
Wewe kwambia nani taarifa hizo?
Ni siku zile alikuja mke wako hapa. Ila sijakuona tu ndo kwanza leo nakukuta.
Mimi
Kumbe mke wako alichoniambia kumbe cha ukweli. Ni unajua nilikuwa siamini jana alichokuja kuniambia.
alikuja kukwambia jana.
Aliniambia yote.
Basi sasa tuache hivyo, ndio hivyo basi. Mimi nimemtia mimba. Yule mimi mwanamke alivyoniambia kwa siamini. Tumeenda hospitali kupima. Kweli ana mimba. Lakini majibu mengine yanotoka ndo ananumiza kichwa, hata sielewi dadangu.
Mbona sikuelewi sasa? Majibu ya nini? Mimba imekaa vibaya.
Afadhali ingekuwa hivyo dada. Nimeathirika dada.
Ha?
Nimeathirika.
Rudia tena kwanza lo neno, maana kama unanitania saizi. Unasemaje?
Nimeathirika dadangu, yani pesa sielewi, yani sielewi chochote. Sio unanisaidiaje, unipe ushauri gani?
Faso, mbio za usakafuni huishia ukingoni. Na siku zote mwenye uchu anakula samaki mwiba unkwama rohoni. Ndo halo ataka wewe. Hivi kweli Faso wewe niliyajua mimi hayo. Tena niliyajua kabisa. Asubuhi Mwajuma, mchana tatu, jioni pili, mara sijui nani, kisikupite wewe, kisikupite. Una matatizo gani? Mbona mtoto watu mzuri? Alikuwa na kasoro gani dada wa watu yule? Anakuja hapa dada watu analalamika. Fasu mimi hivi na hivi na hivi. Leo umeyapata ya kuyapata. Yule mtoto wa watu unataka kumueleza nini? Utamwambia nini?
Dada, mimi nimekuomba ushauri dada, maneno makali.
Ushauri mimi nikushauri ni mimi dokta. Mie dokta, yani mimi nikupe ushauri mimi. Nenda kapewa ushauri kwa ambao uliopimwa ukaambiwa unaumwa. Nenda kapate ushauri. Mimi sio dokta. Nitoe damu yangu nikupe wewe?
Sasa dada, maneno gani unanipa hayo?
Sio maneno gani bwana unatia hasira. Ukiumwa ukizidiwa mimi utakuja hapa na nitakuhudumia kwa sababu ndugu yangu nitafanyaje? Lakini sio hivi hivi tena wewe dada nisaidie. Mimi nikusaidie nini? Tusaidiane kumeza dawa?
Dada, maneno yako makali bwana.
Maneno yangu makali nini? Wewe mpumbavu nini unanifatafata namna? Mimi niliyajua hayo. Wewe mawayo kisikupita kitu, kila mwanamke mzuri, huyu akipita mzuri, huyu akipita mzuri. Nani unayemwona wewe mbaya dunia hii? Ha? Mpumbavu nini?